Mzuri, tuna timu bora. Piga goli tatu mpaka off time, tayari mechi ishaisha, mechi nyeupe.
Ya, mambo vipi mtazamaji wa Jicho la Uswazi, karibu kwenye updates ndani ya Jicho la Uswazi. Na moja kati ya mchongo ambao tunakwenda kuicheki leo ni issue inayohusu soka kwa hapa nyumbani Tanzania, ambapo tunafahamu kwamba pamekuwa pakiendelea masuala mbalimbali ikiwemo masuala ya usajili kwa vilabu vya ligi kuu ya Tanzania bara ambavyo vitashiriki ligi kuu kwa msimu unaokuja, msimu wa mwaka 2019 2020. Tetesi za usajili kwa vilabu vitakavyoshiriki ligi kuu ya Tanzania bara zimekuwa ni nyingi sana, na moja kati ya vilabu ambavyo vimekuwa vikifuatiliwa kwa karibu sana na wapenzi wa soka ni vilabu hivi vikubwa kabisa kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, vilabu vya Simba, Yanga pamoja na Azam FC. Tukiangalia upande wa Dar es Salaam Yanga Africa wamekuwa wakitangaza wachezaji wao wanaowasajili kimya kimya, lakini pia Azam FC, lakini pia ikiwa tofauti kwa upande wa Simba Sports Club, ambapo Simba Sports Club wao wamekuwa wakitumia wiki ya kwenye siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa ya kila wiki kutangaza mchezaji mmoja wanayemsajili kwenye kikosi cha Simba Sports Club kwa msimu unaokuja, na kila saa 7 kamili ya siku hiyo ya Jumatatu mpaka Ijumaa ndio muda ambao amekuwa akitangazwa mchezaji huyo. Sasa leo kidogo imekuwa tofauti baada ya mashabiki wengi ambao wamekuwa wakifuatilia kwa karibu sana zile page za mitandao ya kijamii za Simba kusubiri kwa muda wa karibu lisali moja kwenye ile saa 7 na kutoona update zozote ambazo zimekuwa zikiendelea kuhusu usajili, wakadhani kwamba leo pengine hakuna mchezaji ambaye atakwenda kutangazwa kuwa ni ingizo jipya ndani ya kikosi cha Simba. Lakini majira ya saa 9 saa 10 hivi kupitia ukurasa huo wa Instagram wa Simba Tanzania pamoja na Facebook ndipo wakadondosha mchezaji ambaye amesajiliwa leo na rasmi atakwenda kukitumikia kikosi cha Simba kwa misimu miwili mfululizo. Huyu anafahamika kama Francis Kahata akiwa anatokea kule Gor Mahia ya nchini Kenya. Francis Kahata pia ni raia wa Kenya ambaye tumemwona amekuwepo kwenye mashindano ya AFCON akiwa na kikosi cha timu ya taifa ya Kenya, lakini pia ni mchezaji ambaye ameshafika hapa nyumbani Tanzania mara kadhaa kwa ajili ya kucheza mechi mbalimbali ambazo zimekuwa zikiwakutanisha timu za hapa nyumbani Tanzania na mabingwa hao wa Kenya, timu ya Gor Mahia. So kupitia ukurasa wa Facebook, Instagram, Twitter pia ya Simba Tanzania iliandika kuwa ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa wa kucheza eneo la kiungo, kwa sasa akiwa sehemu ya wachezaji wanaounda kikosi cha timu ya taifa ya Kenya kinachoshiriki AFCON. Francis Kahata mwenye umri wa miaka 27, msimu ujao atavaa jezi ya mabingwa wa nchi ya Tanzania baada ya kusaini mkataba wa miaka miwili. Francis Kahata amejiunga Msimbazi akitokea Gor Mahia ya Kenya, ambapo akiwa kwenye kilabu hiyo alishinda kombe la ligi kuu mara tatu, kiungo bora wa mwaka wa ligi kuu ya Kenya mara mbili na mchezaji bora wa msimu wa mwaka 2018 2019 wa Gor Mahia. Francis Kahata akiwa ametua katika klabu ya Simba. Nadhani ni mchezaji pia ambaye amekuwa na minong'ono mingi ndani ya wapenzi na mashabiki wa soka ambao pia walikuwa wakizungumza kuhusu ujio wake, lakini pia tunaona minong'ono hii saa nyingine ikienda kuwa ni ya kweli, kwa sababu tunaona kwa kipindi cha muda mrefu ambacho kimekuwa na manong'ono kuhusu ujio wa Francis Kahata ndani ya klabu ya Simba. Pia kulikuwa na video clip ambayo ilimuonyesha Francis Kahata alijirekodi akiwa pembeni kwenye swimming pool, lakini akiwa anazungumza na kusema kwamba fundi nakuja, fundi nakuja. Mashabiki na wapenzi wa soka wengi hapa nyumbani Tanzania wakawa wamechukulia ile video clip kwamba Francis Kahata alikuwa akizungumzia kwamba anakuja Tanzania na anakuja kwa mabingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara ambao ni Simba Sports Club. Ametimia leo na Francis Kahata ameweza kusaini mkataba huo wa miaka miwili. Francis Kahata anakwenda kuunda listi ya wachezaji wengi wa kigeni ambao ni ingizo jipya ndani ya kikosi cha Simba ambao wanakwenda kuitumikia klabu hiyo kwa msimu unaokuja, ambapo tunaona ameshasajiliwa kiungo kutoka Sudan, lakini pia tunaona ameshasajiliwa wachezaji wa Kibrazili watatu, lakini pia yupo mchezaji amesajiliwa striker akitokea TP Mazembe, lakini Pia baadhi ya wachezaji wa ndani ambao wameshasajiliwa akiwemo Ibrahim Ajib. Tunaona goalkeeper ambaye amekuwa katika kikosi cha Yanga kwa misimu kadhaa, pia amekuja kujiunga na Simba Sports Club, lakini pia mchezaji ambaye ametokea Singida United, beki huyu wakati Kennedy Juma ambaye pia amesaini kukipiga na mabingwa wa nchi Simba Sports Club. Unadhani Ijumaa ya kesho, lakini pia weekend itakapomalizika Jumatatu hiyo, mchezaji gani anakwenda kutambulishwa tena kama ingizo jipya ndani ya klabu ya Simba? Cha msingi sana ni kukaa karibu na YouTube channel ya Jicho la Uswazi. Sisi pia tutakuwa tunakupa update nyingi zinazohusu soka. Cha msingi pia sana ni kwenda pale Instagram ukafollow ile akaunti yetu ya Instagram ambayo tunatumia kama Jicho la Uswazi. Pale pia tunakuwa tunakupa information zote zinazohusu haya masuala ya usajili ambayo yanaendelea sasa hivi kwa vilabu vingi vya ligi kuu ya Tanzania bara.
Tuna kocha mzuri, tuna timu bora. Piga goli tatu mpaka half time, tayari mechi ishaisha, mechi nyeupe.